Asifiwe. Mungu atakusaidia. Tunaendelea na mfululizo wa somo ambayo inazungumzia uponyaji wa uchumi. Amen. Na nikawa natafakari nikasema namshukuru Mungu kwa sababu mimi kwenye hili kanisa nakuwa Yoshua, na pia kwa taifa langu pia namwamini Mungu atanisaidia hivyo. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Yoshua ndiye aliyepeleka wana wa Israeli Kanaani. Kwa hiyo nikiangalia wengi anasema Mtume Paulo, walioitwa sio wengi wenye cheo, sio wengi wenye pesa. Kwa hiyo lakini kama nitaweza kutoa kwenye umaskini ukaweza kufika mahali pa kuweza kujidai na wewe, nitakuwa nimefanya kazi kubwa sana. Amen. Kuna tofauti ya kuwahubiria watu ambao tayari wana hela tayari wana fedha, na ukasimama na watu ambao wana struggle alafu wakatoka. Tukampata milionea mmoja hapa ambaye alijifunza somo hili, Mungu akampeleka mahali. Nami naamini kwamba inawezekana, kwa sababu nikatafakari nikasema pia niomba sikie vizuri, utajiri au kufanikiwa sio tu pesa, ni mtizamo. Halo, nikiangalia hapa kwenye hili kanisa, kama ingekuwa sio mtizamo wa kwangu wa kitajiri kichwani, tungekuwa wanyonge sana. Lakini angalia, tunawaza magorofa na watu bonie. Hiyo ni yani kwamba na mazingira yaangalie. Haleluya. Haya mazingira kama kwa ni mtizamo. Mwambie zako swala la kufanikiwa au la utajiri ni mtizamo tu. Haleluya. Ni mtizamo wako. Kwa hiyo na nilisema juzi kama nikimnukuu mmoja aliyesema kwamba Bill Gates, kama wewe umezaliwa maskini sio kosa lako, kufa maskini ni kosa lako. Naomba kama unaweza kumwambia wenzako kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini ni jamani kosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo somo hili ni la msingi sana. Kwa hiyo nataka tupite kama unaandika andika, kwa sababu nataka nikufundishe, kwa sababu watu wengi waliookoka wamezoea tu kukemea pepo na kwamba umaskini unaona kama ni pepo au laana, lakini nitakufundisha ni zaidi. Nina vyanzo vingi hapa zaidi ya vitano vya umaskini, na ni muhimu sana kusikiliza uelewe, na tutajifunza na Mungu atakusaidia. Tulishapita maana umaskini, tuliangalia kwamba maskini, tafsiri ya kwanza ni upungufu wa kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi katika mstari wa chini ya dola moja, yaani unaishi kwa shilingi 2400 kwa siku, wewe tayari hapo. Lakini pia tukaangalia umaskini ni kukosa mahitaji yale ya msingi. Amen. Mungu atusaidie sana. Tukaangalia pia kuna maskini wa fikra, lakini pia tukaangalia kwamba kuna umaskini wa kadri ambao unakuwa na pesa na rasilimali chache kuliko watu wengine. Kwa hiyo inawezekana hata wote hapo unajifikiri tajiri, kumbe ukienda mahali fulani unakuwa maskini. Kwa hiyo kama Tanzania inaweza kuwa tajiri labda kwenye eneo hili la Afrika Mashariki, labda kwa nchi kadhaa, na hii ikienda mahali fulani Tanzania inaweza kuwa maskini tena. Kwa hiyo sasa kurudi huko sasa tuliangalia. Na mimi maombi yangu na mstari tunaokushika ni kwamba hawatakuwako maskini kwenu. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo hawatakuwapo maskini. Japokuwa anasema maskini hawatakoma chini ya nchi, lakini kwenu hawatakuwa maskini. Mimi sitakuwa maskini. Hebu sema mimi sitakuwa maskini wala sitakuwa maskini. Haleluya. Sasa tuangalia nini vyanzo vya umaskini. Vyanzo vya umaskini viko vingi. Sio kimoja ambacho umekariri. Chanzo cha kwanza ambacho ndio watu wengi wanachokijua ni laana. Umaskini chanzo kimojawapo ni laana. Tutaangalia, andika Kumbukumbu la Torati 28, nitasoma mstari wa 15 mpaka 20. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Hebu sema, ndipo zitakukujia laana hizi zote na kukupata.
Na anataka rudia nyuma yangu, sema ndipo zitakujia laana hizi zote na kukupata. Hamjasema wote, kila naomba niangalie watu wote. Niangalie na hii, nyanyua mkono namna hii hivi tuende kwa moja. Sema ndipo za kupata zitakujia laana zote na kukupata. Haleluya. Yaani zitakuja afu zitakupata. Maana yake nyingine laana zitakutafuta. Halo, naomba sio vizuri, naomba sio vizuri. Hata laana zitakujia. Kwa hiyo ukienda wapi inakuja. Kwa sababu laana ni kama roho. Yaani maana yake huwezi kujificha au kukimbia roho. Mungu atusaidie sana. Kwa sasa zitakuja na anayeleta sio shetani. Nisikie vizuri, naomba niangalie. Analeta hapa sio shetani, ni Mungu mwenyewe anasema. Alikuwa anaambia na wana Israeli, kwa sababu haujashika maagizo yangu, laana hizi zitakufuata na zitakupata. Yaani yeye atahakikisha, yani ukirusha jiwe gizani inampata yoyote. Haleluya. Mimi nilikuwa fundi wa manati jamani. Halo, nilikuwa ndege akatizi yani. Sasa tukampata ndege kutoka hapa mpaka Mbezi. Wale wa ndege wako wapi jamani? Haleluya. Kama manati hivyo, na hakuna, mimi nakwambia sasa hivi nataka kukutishia bunduki usiogope. Lakini manati Bwana Yesu asifiwe sana. Manati ni sio mchezo. Kwa anachia ikupate. Yaani laana zinakuja zinakutafuta mpaka zikualokate where are you? Zikupate. Yaani sio tu laana hii hapo zikupate, itakupata. Ndio anasema na sio mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapewa wapige penalty. Na mimi tulianza mpira zamani jamani. Na tutaanza timu yetu, Mungu akitusaidia. Mama kweli. Sasa mtu anapiga goli ndio hilo hapo. Si ndivyo? Anapiga hapa, anapiga pembeni, mwingine anapiga juu. Yaani anakosa kupata goli. Lakini laana hizi hazitakosa, hata zitakupata. Anasema sikiliza, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kwa yako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Mungu naye mwana kiboko. Yaani anahakikisha, yani mjini, shambani, kapi, yani mandazi yako atalaaniwa, biashara yako, kila kitu anahakikisha kinalaaniwa. Kwa maana laana ni hatari sana kama unatembea kwenye laana. Kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na mstari mpaka wa 9, sasa je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia, lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sema mwenzako, mwambie mwenzako umeniibia zaka na dhabihu. Hata anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mmelaaniwa kwa laana. Sio tu kwa laana, mmelaaniwa kwa laana. Sasa najua wako wenzangu na mimi huko tayari wasema, oh, sisi hatuko kwenye kipindi cha Torati. Kwa hakuna neno la Mungu, ni neno la Mungu. Ngoja tusome na hapa twende ili nikusaidie kidogo. Kwenye Waefeso 6 mstari wa 2 na 3 anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate uweri ukae siku nyingi katika dunia. Waheshimu baba. Hiyo ni agano gani iliyosema hiyo? Sasa hivi mnaheshimu wazazi au mheshimu kwa sababu mmeokoka. Na ndio maana usikie vizuri, watu wengi waliokoka, na mimi nataka nipambane na watu waliokoka tu, kwa sababu watu wengi wakishaokoka wajitoe ufahamu, wajiona kama wako dunia nyingine. Kama hata kuheshimu baba yake, kwa sababu kuokoka amheshimu baba yake, kwa sababu kuokoka amheshimu mume wake, kwa sababu kuokoka amheshimu wazazi wake. No, kama unaweza uwaheshimu, kama usipoheshimu utalaaniwa. Nisikie vizuri. Ninafahamu familia moja, niangalie vizuri, nikodolee macho. Nikodolee macho. Leo hamna kulala. Haleluya. Familia moja, laana inapokuja, mama yao alikuwa anaumwa. Nisikie vizuri. Alivyoumwa Kuna mahali unapofika, unapoumwa, unafika mahali huwezi kujisaidia tena, yaani huwezi kujihudumia mwenyewe. Kama anahudumiwa, maana yake atakuwa aogeshwe, afanye kila kitu, sio vizuri. Alikuwa na watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kike wakamtelekeza mama yao, wakakataa kumhudumia. Yule mama akahudumiwa na mtoto wake wa kiume ambaye amemzaa, anamuogesha, anafanya kila kitu. Piga picha hiyo. Unaipata hiyo picha? Alioniangalia huku mimi, unaipata picha hiyo? Unafikia nini kinatokea? Yule mama alitamka. I say, hiyo laana iliwafuatilia na ikawapata. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa uone kwa macho. Mimi niliona laana hivi hivi kwa macho. Usione wengine wanakutaka makopo, ndio hivyo. Kana vitu kama yule mama yake kabisa, wale watakaa. Na wenyewe itafika hata baada ya kuja kwa wazee wengine ndio ameshafariki. Lakini hali ni tete kwa sababu laana imetamkwa juu yao. Kama tunaposema, kwa na wewe hata kama uko hapa, hata kama umeokoka, haijalishi umeokoka unaenda kwa lugha, waheshimu wazazi wako, laana itakupata, itakutafuta mpaka chini ya uvungu, itakupata, itakutafuta pia maona mpaka kwenye kunena kwa lugha huko itakupata huko huko, itakupata ukiwa unanena kwa lugha, itakupata ukiimba kwaya, itakupata sasa. Wewe mimi nimeokoka, itakupata. Usiheshimu wazazi uone. Na wengine wanakufa mapema kwa sababu ya kuto. Kama tunapozungumza laana hizi. Sasa kwa hiyo sana pia kama sasa umeshaokoka. Sasa atakupa andiko pale. Hebu nisomee pale kwenye kitabu kile. Sasa tumeshaona kwamba laana sasa tunaona imetamkwa, amelaaniwa. Sasa kuna andiko usomee Wakolosai, kila mmoja afungue pale tufike. Sasa tutajifunza 3:13 mpaka 14. Kama umefika kwa haraka hapo. Unaenda mwenyewe pale angalia. Wakolosai 3:13, 14. Namna Wakolosai 13. 13, 14. Inasemaje? Yeah. Hapana, nisome mwenyewe. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, kwamba baraka za Ibrahim iwafikie mataifa kwa njia ya Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Umesikia vizuri? Kwa hiyo hapa Kristo alivunja, ni kweli laana ile alivunja ili tupate kubarikiwa, tupate mbaraka wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuulize swali. Je, hakuna watu waliookoka ambao wanawafahamu ni maskini? Msinijibu kiroho. Yaani hujawaona, inawezekana labda nani mmoja wapo. Je, hujaokoka? Tuongee, tunaongea, nafundisha, I'm teaching. Je, hujaokoka? Sababu na hoja, si hoja ni ya msingi. Kama ametukomboa kwa laana ya Torati. Na moja ya laana ya Torati nini? Ni maskini. Sasa wewe kwa nini bado ni maskini? Hiyo ndio swali utakalo jiulize, kama uko, maana kuna shida basi mahali. Kama wewe ni maskini na umeshakombolewa, na sasa baraka za Ibrahim, kama sio tushaangalia Ibrahim alikuwa tajiri, hakuwa maskini. Ibrahim alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu, alikuwa na mifugo, aliacha mpaka urithi kwa mtoto wake, kwa watoto wake. Yaani aliacha mpaka mahari ya kuoa. Sisi sijajua sasa hivi ndio wazazi wa sasa hivi wamekuwa wa ajabu sana. Wazazi wetu zamani sisi sio kijana wa kiume analipa mahari, hapana. Analipa mahari ni baba. Hebu wewe sasa hivi check, wewe sasa hivi je, mlioko hapa baba yako alipe mahari ya kodi ya nyumba yenyewe hana kulipa, kulipia mahari ametoa hapo. Watoto kwa sababu napambana mwenyewe kulipa mahari, lakini ni baba atakuwa alipe mahari, lakini hana. Mungu atusaidie sana. Kama nataka somo hili, atakusomea andiko lingine. Andika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, tutasoma andiko yote mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ulokole hapo utamtoa hapo. Kama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Nisikie vizuri. Na utamkuta na mguu anakomaa mpaka anatoka mate. Anakomaa kabisa kama wewe yote yamepita. Ni kweli, yote yamepita. Sasa swali langu nakwambia, je, baada ya kuokoka na yote akapita na umaskini uliokuwa nao umeondoka? Halo?
Naona unataka kama unataka uangalie kama sasa nataka ni kweli mambo yote yanapita yanakuwa mapya, lakini masuala ya maskini ndio wewe utakuwa pia ufanye jitihada za kutoka. Kwa hiyo sio mambo yote yamepita ukaanza sasa yote yamekuwa mapya. Na ndivyo ambavyo watu wanaomba wanakiri yote yamepita yamekuwa mapya. Sasa mbona bado ni maskini? Mbona bado huna hata hela kula? Mbona bado unateseka, unakimbia, unaangalia mjomba, mbona bado unaangalia watu, unaangalia kule na yote yamepita. Kama basi bado uko kwenye hali hiyo, kwenye uhitaji, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Kwa lazima ndio tuangalie. Bado Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie kwa haraka mtumishi wa Mungu Dag Heward kwenye kitabu chake anasema Why 9,000 Christians Become Poor. Anaelezea maana 12 za laana. Nataka uangalie pale, ujiangalie uko wapi. Andika kama wale wanaandika, kama unaandika. Nataka uangalie pale. Jambo la kwanza, kama unaandika, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye atakayepitia hali ya kuchanganyikiwa kila wakati. Kama unachanganyikiwa wakati wa kodi ukifika unachanganyikiwa, kulipa ada ya watoto unachanganyikiwa, au chakula unachanganyikiwa, tayari wewe hapo tayari yani laana inakufuatia, umaskini upo na wewe. Lakini jambo la pili, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakuwa nyuma na chini katika kila kitu, anakuwa nyuma na chini. Sikiliza, Biblia inasema sitakuwa vichwa sio mikia. Sasa wewe kwa nini uko chini? Mtu kulala mguse, yani hakikisha kula na ilala. Bwana Yesu, nipungie maji, pungia maji, punga na maji, punga kwa nguvu za watu wote, punga mkono na maji. Sema haleluya, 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 haleluya. Kama unakuwa chini, tuko pamoja. Muulize mwenzako uko chini au uko juu? Mshike mkono, mshike mkono, muulize uko chini au uko juu? Muulize mwenzako uko chini au uko juu? Jamani, jana mimi nimeona mjengo wa mwanamuziki mmoja hapa Tanzania. Sasa sijui anasema ni kweli, anasema bei yake ni bilioni 5. Muulize mwenzako, nyumba yako unakaa ni ya shilingi ngapi? Tuulizane jamani, tuulizane, muulize wewe nyumba yako mwenzako bilioni 5. Mimi sijui wangu amesema. Wewe na wewe nani yuko juu? Nani yuko juu? Kama unakuwa angalia unakaa wapi, unafanya nini? Kama unakuwa uko chini. Lakini jambo la tatu, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kuna uovu maalum umetamkwa juu yake. Mtu aliyelaaniwa kuna uovu maalum umetamkwa juu yake. Kwenye ile Malaki anasema mmelaaniwa kwa nini? Kwa laana. Uovu umefanya nini? Umetamkwa juu yako. Kama utoe fungu la 10 umelaaniwa, hata kama walimu wako wanakufundisha, lakini Biblia inabaki pale pale kama umelaaniwa kwa jamani, kwa laana. Mungu asifiwe jamani. Jambo la nne, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anapata na majanga ya ajabu ajabu. Yaani anaumwa mpaka na nywele, anaumwa na kucha, anapata maajabu ajabu. Kila kitu unashangaa mnaumwa mpaka wewe unaumwa, kuku anaumwa, ng'ombe anaumwa, kila kitu chako, yaani wewe ni maajabu ajabu. Mara msiba wa babu, mara wa bibi, mambo ya ajabu ajabu tu. Mara unaanzisha biashara, yaani siku unaanzisha biashara tu ndio wamachinga wanakuja, yaani siku wanakuja wanachukua vitu vyako. Unaanzisha hivi, kwa majanga ajabu ajabu. Mtu ambaye anafuata na laana. Jambo la tano, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anashindwa kila mara. Yaani kama ni biashara unashindwa, kama ni ndoa inakushindwa, kama ni hiki, yaani wewe unashindwa kwenye kila, ukienda kwenye interview unashindwa, kila kitu kwa kushinda. Mtihani wa la saba ulishindwa, wa form 4 ukashindwa, wa form 6 ukashindwa, wa maisha na leo umeshindwa, kila kitu wewe unashindwa. Ndio mtu yaani unaangalia, lakini sasa sikia, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa nini ushindwe? Kama unataka wewe uangalie kama uelewe kama kushindwa sio sehemu ya maisha yako, kushindwa sio sehemu yako. Kama ukiona unajua kwa kuna mahali hapako sawa, ili uanze kumwambia Mungu vizuri na kuomba sawa sawa. Jina Bwana libarikiwe tena. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakataliwa na kutengwa, na hizi zote ni sifa za mtu maskini. Zote mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakataliwa na kutengwa. Jamii inakutenga, kila mtu anakutenga kwa sababu wewe tu ni maskini. Kwa hiyo unajikuta unatengwa, maana yake unatengwa kwa mtu anayekutaka.
Bwana ibarikiwe sana. Na mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye hachaguliwi. Namba 8, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kamwe hawezi kuyaongoza maisha yake. Wengine ndio wanaongoza maisha yako. Ole wako uolewe na mtu ambaye bado mama yake ndiye anampangia cha kufanya. Yaani ni mtu mzima lakini anaongozwa. Kusema kwamba watu matajiri ndio wanaweka ajenda. Wao ndio wanataka nini kitokee, nini kifanyike. Kama huna hela, huna nguvu ya kuongea. Pesa ya nguvu, money is power. Watakupangia tu. Lakini kama ukiwa na hela una mambo ya kuweza kufanya mwenyewe. Lakini mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anaficha taarifa muhimu. Kama hiyo ningeandika, mtu aliyelaaniwa anaficha taarifa muhimu. Maana nyingine maskini anaficha taarifa muhimu. Kuna kiwanja kinauzwa bei rahisi hauambii. Halo, Bwana asifiwe sana. Naomba nisikie vizuri. Kuna wengine hata huko hapa msiba unatokea hawakuambii. Unakuja nasikia jamani, baba mdogo alifariki. Unaenda kwa nani hajatuambia tuliwe tusikusumbue. Sio tusikusumbue, waliona kwamba akikwambia utaambia una nauli. Kwa hiyo utaongeza msiba ndani ya nini? Ya msiba. Kwa hiyo wanakuta hawakupi taarifa hizo muhimu. Kwa hiyo lazima uangalie, kama unataka upate picha na uanze kukataa yale umaskini katika jina la Yesu. Sema amina tena. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kila mara anapangia sehemu mbaya. Na mwisho, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye daima ni wa mwisho na anaishia kuwa mtu wa kushindwa, haijalishi ameanzaje. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, umaskini ambao ni laana. Tumepita pale. Tena umaskini, chanzo cha pili ni umaskini unaosababishwa na mahitaji maalum. Kuna umaskini ambao unasababishwa na mahitaji maalum. Jana nilienda kwenye harusi, nilienda kwenye harusi nikakutana na watu wenye ulemavu wa viungo wako pale wanacheza, wakasema jamani, sikilizeni, naomba tutacheza hapa na watoto wanne, mwenzangu ana watoto watatu, kwa hiyo tunaishi kwa huruma zenu, kwa hiyo tunaomba kila mmoja ufanye chochote. Kwa hiyo muziki kwa pale, wakacheza watu walitoka wale sio hapa, walitoka kama 40,000 hivi, 40 kiti. Kwa hiyo wanasomesha kwa huruma, mahitaji maalum. Kuna watu naonaga wanakaa huko mitaani barabarani wanaomba. Siku moja kuna wengine kabisa wanafanya usanii. Yuko mmoja alikuwa yuko maeneo ya hapa Selander Bridge, ambaye alikuwa ameweka nyama hapa kwenye mkono wake, kakata nyama kabisa ya ng'ombe, kafunga vizuri na damu inatoka toka, anapita anakuambia jamani, saidia maskini, ina shida na nini na nini. Sasa kumbe sio kidonda, ni nyama. Mungu atusaidie sana. Wako wengine ambao kabisa anaweza akajifanya naye ni kiwete, lakini sio hivyo. Lakini bado kwambie, wako hata watu wenye mahitaji maalum kama hao na ni matajiri. Wako kabisa. Ni kama wale wanaamua kuomba tu pesa yako. Sasa sikiliza, wewe hauna ulemavu wowote, lakini bado unataka kuwa omba omba. Nataka nikufundishe kidogo uangalie. Kwa hiyo umaskini huu, na mtu akipata hao wanaruhusiwa. Kama mtu ni kipofu anaruhusiwa kuomba, si ndivyo jamani? Wala utashangaa. Lakini ukiwa mtu mzima kabisa na mtu akiwa kuomba unamwangalia. Ndio maana inabidi mtu atafute usanii wowote ili kwamba uweze kumsaidia. Haleluya. Na wengine wanalia kabisa, na msanii analia kuliko hata yule ambaye sio msanii. Yuko mtu mmoja alikuja ofisini kwangu pale Kinondoni, akaja akamwambia nimetoka Silitria, nimefanya nini, naomba nisaidie. Kumbe ni mpango wake, anapita kila sehemu kuomba hela. Unamsaidia? Mtu anataka nauli, lakini kwa mahitaji maalum. Kwa hiyo tuangalie kwa hapo. Umaskini unasababisha mahitaji maalum. Hebu nifungue Methali 19:17 na mmoja afungue Mathayo 26:11.
Methali 19:17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana.
Yeah. Ndio. Sawa, nisikie vizuri. Amhurumie maskini, hebu sema amhurumie maskini mkopesha Bwana. Hebu mtafute mtu mmoja mwambie, tafute mtu mmoja, simama, mtafute mtu mmoja mwambie anayemhurumia maskini. Simama, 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 mwambie anayemhurumia maskini. Simama, nimesema. Mwambie anayehurumia maskini anamkopesha Mungu. Kila mmoja. Tafuta mtu wewe, tafuta mtu. Mwambie anayemhurumia maskini anamkopesha Mungu. Tafuta mtu, tafuta mtu. Mwambie anayemhurumia maskini anamkopesha Mungu. Haleluya.
Haya, tukawe matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayefanya nani? Mhurumia maskini. Sasa kuna watu wanachukua andiko na yeye anataka tu mhurumie maskini. Kama yeye ni maskini kwenye familia anataka umhurumie. Kama sasa maskini anatajwa hapo, tena kuangalia. Nisomee hiyo Mathayo. Nisomee Mathayo 26:11.
Mathayo 26:11.
11.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi.
Ya, kwa maana siku zote maskini mnao pamoja naye. Naomba usikie vizuri. Ili kwa nini wewe usijiweke pale ambapo wewe ndio wakusaidia maskini? Kama maskini mnao. Sasa Biblia inasema maskini wa aina gani? Sio wewe mwenye mikono yako, sio wewe mwenye macho yako, sio wewe. Biblia inazungumza maskini, tutawaona hapa. Kama kuna watu ambao wanataka wahurumiwe, kwa kitabu changu nimeandika vikwazo vya mafanikio yako na jinsi ya kuvishinda. Mojawapo ni roho ya kutaka kuhurumiwa. Tuwe kuangalia pia chanzo cha maskini pia ni kuwa wakati mwingine anaweza kuwa na watoto wengi hawezi kuwahudumia. Yuko mtu mmoja nilisikia akisema hiyo siwezi kupiga vizuri, kwa sababu kugundua kumbe eti Sulemani alikuwa na watoto watatu, akati alikuwa ni tajiri kabisa. Lakini angalia tajiri wengi wana watoto wachache, si kweli jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa anazungumza kama maskini nao, anza kuangalia maskini anayozungumza, andika ni Marko ile 10:46-52. Moja ni vipofu, huyo ni maskini, andika. Vilema na viwete, Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza wa 18. Yatima na wajane, hao ndio watu ambao maskini wanaozungumzwa. Na wewe sio vizuri, sio wewe. Wale wenzako maskini wanaozungumzwa sio wewe. Mshike mwambie maskini wanaozungumzwa sio wewe. Kwa hiyo eti mimi maskini. Alafu unaweza kumkuta mwingine ana miaka mpaka na wajukuu anasema yeye ni yatima. Mtu ana miaka 40 anasema yeye ni yatima. Yatima ni mtu aliyekuwa na wazazi ambaye hawezi kujitegemea. Sawa, unaweza, lakini huwezi kutegemea tena. Kama maskini, kama wewe sio kipofu, kama wewe sio kilema, kama wewe uruhusiwi kuomba. Halo, wakati wananipata nipungie namna hii, nitasema tu. Kwa hiyo unipungie kama uruhusiwi kuomba. Kwa hiyo ndio maana hao unasema kipofu Bartimayo alikuwa mpaka na vazi la kuomba. Nasema leo katika jina la Yesu, kama ulikuwa na vazi la kuombaomba, leo tunalijua katika jina la Yesu, maana wewe sio masikini, wewe ndio utakuwa usaidie watu, wewe sio masikini. Haleluya! Bwana asifiwe tena, Bwana asifiwe. Nisikilize, haleluya. Hauna hiyo nafasi, kwa hiyo awe na mahitaji maalum, ni masikini. Mungu asifiwe sana. Ndio maana kama mtu amekuwa na wazazi, kama ni mtoto anapeleka baba wadogo, jamani waangalieni, jamani kwa sababu tayari hiyo tumaini lao limeshaondoka. Lakini wewe nataka nikusaidie leo, usikae kwenye nafasi. Somo hili lengo lake ni uchukie maskini. Somo hili lengo lake ukatae. Wewe unaweza ukanikasirikia, wewe ukanichukia, lakini utajua mwenyewe mimi nimetumwa na Mungu. Kama nikwambie, kama wewe, kama una mikono, kama una miguu, kama una macho, unaweza kufanya kazi ukapata hela, unaweza kufanya kazi ukafanikiwa. Haleluya! Kuna watu ambao wanastahili hivyo, yatima na lakini tuangalie sasa, oh, mimi ni mjane. Biblia imeweka wazi pia kwenye kile kitabu ukisoma pale Timotheo anaeleza sifa za mjane. Anasema ile Timotheo wa kwanza 5:3 mpaka 16. Moja, awe na umri wa kuzaliwa usiopungua miaka 60, ndio huyo mjane atakuwa asaidie. Sasa wewe una miaka 30, una miaka 40, sasa ni mjane, unatakiwa usaidie. Bado, haleluya, bado hata kama ni mjane bado kuna sifa. Miaka 60 ndio unatakiwa usaidie. 60 years, maana yake umeshastaafu. Lakini awe ameshikia matendo mema, awe amelea watoto, awe amekaribisha wageni, awe anaosha watakatifu miguu, awe amesaidia watesao. Ile ndio sifa za mjane anataka kusaidiwa. Haleluya. Kwa kama wewe au kwenye makundi na bado ulikuwa unaomba omba, bado ulikuwa unataka watu wakusaidie, jua kwamba something is wrong somewhere. Kwa hiyo natakiwa umwambie Mungu, nataka nitoke. Hata maskini nao siku zote. Wewe maana yake kwenye hao maskini nao siku zote wewe haupo. Maskini nao siku zote mimi sipo.
Lakini siku zote haupo, maana wewe una mikono na miguu. Nataka umshukuru Mungu kwa kila ambacho amekupa. Kila nikiamkaga, kama nikiwa chakula nikasikia kitamu, nasema Mungu asante kwa sababu umenipa appetite ya kula. Kuna watu ambao hawana hamu ya kula, hawana appetite ya kula. Wewe kama una mikono, kama una miguu, kama una macho, hata kama huna chochote, kuwa na mikono tu na macho, unaambia Mungu asante kwa sababu una miguu, kwa sababu una macho, unaweza ukafanya. Ukiamua chochote sasa hivi kinaweza kutokea. Kama ukimwamini Mungu, maisha yako kwa dakika moja yanaweza kubadilika, maana una nguvu za kuweza kufanya, za kuleta mabadiliko. Kama unanielewa, mpiga kama makofi, maana inawezekana. Haleluya! Nimekuja kutoa ujinga ndani ya watu, sio tu kwa maombi. Kuna vitu vinavyofanya, sio kusaidiwa. Nimekataa, sikataa kusaidiwa, kila mmoja anaweza akasaidiwa, lakini nimekataa kusaidiwa na mwanadamu. Anasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Mwanadamu anaweza akakuangusha wakati wote. Mwanadamu anakusaidia huko na kusema, mwanadamu anakusaidia huko na kuona, anasema umezidi. Anasema maskini anachukia hata jirani zake. Jamani, nimekataa. Wakati mwingine nasema bora nilale njaa, bora nilale njaa, lakini siwezi kwenda kuomba unga, siwezi kwenda kuomba chumvi, bora nisile kabisa, sitaki kuombaomba, sitaki kuwa maskini kwa sababu mimi nina uwezo wa kufanya. Kama nataka mtu mmoja leo aseme nimekataa, ukitoka mahali hapa wewe utaombaomba tena, au utaomba wewe utaomba hivyo, mambo yako moja ile ndio, lakini kwamba ni ya kwako. Walisema Waswahili kwamba nguo ya kuazima haisitiri, imalizie, utamalizia mwenyewe, lakini haisitiri. Na ukiazima nguo ya mtu unaweza kuwa mahali umependeza kabisa, anakwambia nipe nguo yangu. Hujawahi kuta mtu anakuambia nipe, yaani wewe bwana, nipe nguo yangu. Unafanyaje? Na ujitamba kweli. Tukana na wengine kila kifika kwa gari kama mtu amekaa pale na kasimu kake alipiga selfie. Juzi kamwona mmoja alipiga alafu anakaa pembeni namba isionekane. Nikajua kumbe. Wewe kama una gari una gari bwana, acha kujifanya. Kama una kochi una kochi. Piga picha yako vizuri umekaa chini. Haleluya. Watu waone, alafu baadaye waambie nilitoka hapo sasa niko hapa. Kama na baskeli yako, piga picha na baskeli yako. Hiyo hiyo Mungu amekupa. Shangilia na hiyo, haleluya. Nimeshakwambia, nyumbani kwangu sasa hivi siweka madirisha na milango. Siweka, nikaambia mimi nilihama nikaenda panga maji. Nikatoa notes kwa baba mwenye nyumba. Wengine baba mwenye nyumba anakupa notes, mimi nikatoa notes. Nikatoa tarehe fulani mwezi wa 9 nahama. Nyumba haijapigwa bati na hata hela ya bati haipo. Sasa anachungulia anasema unahama kweli? Nikamwambia nahama. Na kweli nilikuwa nikahama. Hivyo hivyo nikaingia ni kwangu. Yuko mtu mmoja akaambia mke wangu tunahama, mbona wapi? Twende, nimechoka. Akaondoka, wakabeba vitu vyake wakaenda. Sasa leo nimefika, ambia tumefika wapi? Hapa shusha vitu, hakuna nyumba, kuna mti. Shusha hapa. Wakakaa pale. Wakapiga makofi kwa Bwana. Kuna watu wanaamua mambo bwana. Hayo sio sumbua sumbua. Kama Mungu asifiwe sana. Nyumba ya kupanga hata kama ni ghorofa sio yako. Tulihama siku nyumba ilikuwa ina tiles na kila kitu. Tulihama na watoto wetu walifika kwa nyumba ambayo haina tiles, haina chochote, wakawa hawaelewi kwamba hapa tuko nyumbani, tuko hapa. Tukarudi hapo likizo waende kwanza kwa kaka yetu kule. Au mkishaweka tiles mkapiga na rangi tutarudi. Kaambia subirini. Mungu atusaidie sana. Lakini nyumbani kwako, nyumbani kwako. Haleluya. Kama unakula ugali, kula kwa furaha. Unakula dagaa, kula kwa furaha. Haleluya. Iko siku utakula. Mimi nikamwona mtu mmoja, ni si profesa, si nani wa mjini nani, Sugu. Anasema wao walikuwa wanakula tu ni mchicha, ni mchicha. Sasa yeye amesema kuku ndio zilikome. Yaani lazima ale kuku mzima. Mungu asifiwe. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa hiyo kama haupo kwenye hayo makundi, wewe sio maskini. Hebu sema tena kwa sauti, mimi sio maskini. Sema tena, mimi sio maskini.
Haleluya. Sema mimi ni tajiri. Sema kwa sauti, mimi ni tajiri. Sema kuku zitanikoma. Nishakwambia usiseme dagaa vibaya, kwa sababu ukasema mimi kwambia leo si dagaa ukasema vibaya, mimi nakwambia unarudi kumwambia dagaa shikamoo. Kwa kuuza nyama bei hapo kauliza na unasema nilikosea bwana. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Sema amina tena. Sema tena mimi sio maskini. Sema kwa sauti, mimi sio maskini. Mwambie mwenzako mimi sio maskini. Haleluya. Nitahubiri tu hata nikikohoa. Haleluya. Yuko mchungaji mmoja alikuwa anakemea sana mapepo. Toka shetani, sema sana shetani. Sasa siku moja watoto wa Sunday school walikuwa wanacheza drama. Sio fahamu walikuwa wanacheza drama hizi, wanacheza igizo. Kwa hiyo mmoja akawa amevaa kama shetani. Halo? Amevaa kama nani? Yaani anaigiza, yeye anajua ni shetani. Sasa wakati anacheza kule, baba mchungaji alikuwa amevaa joo. Alikuwa anaenda chooni. Bahati mbaya ile joo akajikanyaga akaanguka. Sasa huyo mtoto wa Sunday school akamwona mchungaji wake, mchungaji kaanguka jamani, si nimsaidie. Si akaenda ili amsaidie kumwinua mchungaji. Mchungaji anaangalia hivi, anaona shetani. Anaona shetani, unajua niko kwa upande wako siku zote. Nimeona sasa akashika na sasa akanyanyuka anakimbia. Anaambia baba mchungaji, ni nini mtoto wako Sunday school? Baba mchungaji, wow, huyo anakimbia. Sasa na wewe hata unasema umaskini hapo ukakuta pale unakutokezea. Mungu atusaidie sana. Lakini usiogope, sema wewe sio maskini. Haleluya. Kama nishajiwekea ni utaratibu wa kutokuomba lifti. Haleluya. Wakati mwingine maamuzi mengine ni magumu ujue. Unajua, lakini wakati mwingine vikinikaba, lakini ndio hivyo. Mungu asifiwe sana. Lakini nimejiwekea nidhamu ya kutokuomba mtu. Yaani hata kama yana shida na nini, mimi nitamwombaga Mungu. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa sio rafiki, ni rafiki na alikuwa ni mshirika ambaye yeye alikuwa anafanya kazi kwenye Benki ya Dunia. Sasa nikawa naenda kumtembelea ofisini kwake, nika pale na mimi nishaingia kule, kaa kule nini. Sasa namwambia mwenzake, huyu mchungaji sio kama unavyofikiria. Huyu mchungaji yeye sio wa kuombaomba hela, kwa sababu hata kama yuko umoja wa Benki ya Dunia siwezi kumuomba hela. Mimi yaani hata kama na shida wewe nauli siwezi kuomba, unajikausha, unatembea kwa hivyo hivyo, lakini huwezi kuomba. Kwa hiyo wanakuangalia tu. Na kosa kubwa utalofanya kwa watu ambao wenye pesa ni kuwaomba hela. Ukishaomba hela anadhibiti na namba yako. Halo? Uulize wenzako, hivyo watu wanakujuaje kwamba ni ombaomba au wakikuona wanafanyaje? Halo? Wakiona mwambie sipo. Alafu wakuta mtoto mwingine yenyewe akili yake imeenda haijakaa vizuri, anaweza kumwambia baba, ameniambia kwamba nikwambie hayupo. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto wengine wajiongezaje eti baba wewe niambie nikwambie. Sasa unakuta mtu amekaa pale. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mwingine unakaa unaomba, Mungu naomba katika jina la Yesu, Baba naomba, unamfunga baba mwenye nyumba asahau kodi yake kwamba namdai na asije hata asimdai. Unashangaa kuambia nimesimama hapa nyuma yako. Deni hatuombi kwamba mtu asahau. Bwana ngoja kidogo, nisikie jamani kidogo naangalia. Hivi unajisikiaje nikaomba usahau deni lako wewe? Yaani unamdai. Kile ambacho unataka usitendee watu, usitendee na wengine. Alafu na baba wa nyumba anakudai, anaomba yeye Mungu, ndiye deni langu. Mungu akusaidie. Haleluya.
Sema amina tena. Twende sababu ya tatu. Chanzo cha tatu. Nafikiri nitaishia labda hapo kwa neema ya Mungu. Chanzo cha tatu ambacho ni kikubwa ni uvivu. Uvivu, sema uvivu. Sema kwa sauti uvivu. Sema kwa nguvu tena uvivu. Kulikuwa kuna watu wavivu ambao walikuwa wameahidiwa kuchukua zawadi. Katikati ya pale kwa kuna mtu ambaye ni mvivu zaidi kuliko wenzake. Kama akaamua akachukua zawadi yake, kwa sababu ya uvivu mpaka leo hajaenda kuchukua zawadi yake, hajafika. Anaona uvivu bila kuchukua zawadi yake. Wewe mwenzako uvivu haufai. Sema tena amina. Naomba nisikie vizuri, nikazie hapo. Ukiona mtoto wako hataki kuamka kwa nguvu zako zote, chukua kiboko, hakikisha unamchapa. Haleluya. Usimwangalie mtoto wako bwana. Haleluya. Nisikie vizuri, nasikia narudia tena. Ukiona yaani ugomvi mkubwa ukitaka, yaani gombana kadri uwezavyo, nakupa ruksa leo. Ukiona mtoto wako hataki kuamka asubuhi na mapema, gombana kadri unavyoweza. Yaani fanya unachoweza, chukua pipa la maji njoo mwagie, fanya bora godoro leo, lakini hakikisha kwamba huyu mtoto anaamka mapema. Oh, sema oh. Oh. Mtoto mleo, yaani dalili mojawapo kubwa ya uvivu ni hiyo. Na usifikirie atabadilika akiwa mkubwa, hatabadilika. Halo, mimi napambana na watoto wangu pale, lazima saa 12 wapendwa waamke. Mweze mwenzako sasa, wewe unaamkaga saa ngapi mwenzangu? Sasa tuangalie uvivu. Sasa kama una tabia ya uvivu, lazima kwanza uiondoe, kwa sababu uvivu ni kama roho, itakufuata kila popote unapoenda. Yaani uvivu kama laana ambavyo inakufuata ikupate, ndivyo ambavyo mtu mwenye tabia ya uvivu. Kwa hiyo ndio inasababisha kuwa na umaskini. Sasa uvivu ndio uliokuletea umaskini wako. Hakuna mtu aliyekuroga, ni wewe mwenyewe kwa sababu ya uvivu wako, ndio maana ni maskini mpaka leo. Hamna mchawi, mwenzako hayuko mchawi. Mwambie tu, mwambie hayuko mchawi. Wewe mwenyewe ndio mvivu. Haleluya. Mvivu. Kwa uvivu wa kuletea maskini. Mungu atusaidie sana. Yeye anasema hakuna uganga katika hizo. Hebu tusome ile Mithali 10, andika tu, utasoma mwenyewe. 10 mstari wa 4, andika. Asema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Rudia kwa sauti. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Sema kwa sauti. Weka mkono hivi, weka hivi. Nataka leo tutahubiri tu. Sema atendaye, angalia, yaani wewe ni wavivu. Wewe wavivu. Yaani wewe angalia tu, angalia. Angalia pembeni. Angalia, yaani vivu hata kuelewa mkono wake tu bila wewe. Shika hivi, sema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Wewe angalia mkono tu, angalia utaona, ona, sema hivi, yaani atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Haleluya. Huwa ni nani? Maskini. Kwa usio kujidanganya, kwa atendaye, bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha. Oh ya. Mkono hakuna uchawi. Bidii tu. Kama ni mvivu utabaki. Wewe angalia tu hata unavyokaa unakaa kiasara hasara. Hata kula tu unakula kiasara hasara. Mimi nakwambia mvivu, hakuna mtu yeyote anayekosea kuweka chakula mdomoni kwa sababu mvivu. Mvivu anaweza kuweka chakula hata kwenye pua. Mimi nakwambia kaa uvivu, kaa utafuta atendaye. Ukitaka tu mkono mlegevu, kama ni kulima unalima kwa ulegevu, kama ni kazi unafanya kwa ulegevu, kama ni kusoma unasoma kwa ulegevu, ndio maana unafeli. Halo? Hey! Hakuna watu na waheshimu sana na wapa saluti kama wamachinga wanaotembeza vyombo. Nawapa saluti. Mamwacha hata wewe kazi yako sio nzito. Hivi mtu abebe wewe Mama Maria, ubebe kutoka hapa Anatembeaga kutoka Kimara mpaka Gongo la Mboto mpaka wapi kabeba, alafu na watu wanunui na wabongo bwana. Bongo anaangalia eti ase nzuri nimependa, lakini sina hela. Sasa kama ulikuwa unajua una hela unaangalia nini? Halo, yaani ukishaangalia kitu maana yake unatakiwa ununue. Sasa unaikagua, unaiangalia, unaifanya nini? Na wengine na waheshimu wamama wao wanabeba beseni la nini? La mboga mboga, mboga mboga, mboga mboga, kabeji kabeji, kule Arusha ndizi laini, ndizi laini, fresh laini, ndizi laini, ndizi laini. Wanapita wanatembea kwenye jua kali, anatembea, lakini wewe uko zako unaonyesha mguu, unaangalia tamthilia la Javida, umekaa pale unagonga shoga shoga. Hale ya mule dadani ya kuambia acha wewe wenzako ndizi laini, ndizi laini, ndizi laini, ndizi laini, wewe shoga nikwambia, nakwambia, nakwambia, shoga nakwambia, watanikoma, kucha zangu umeziona hivi, ndio na kucha zako utakula hizo kucha. Utakula kucha. Wewe kaa tu, wenzako wanabeba ndizi, wenzako wanabeba ndizi laini, wewe unakaa tu wanatembea. Nasema kama kati, naangalia maisha yako. Look at your life. Unaweza kusema kusumbua watu, oh, shetani, shetani anakuangalia. Mnamuonea sana shetani. Hata Mungu angalia watu wangu. Huyu mvivu mwangalie. Mungu atusaidie sana. Wenzako wanafanya mambo. Ukisoma kwa kitabu cha Mithali 6:6 na kufundisha na tamalizia muda sio mrefu. Sasa mvivu, mwendee chumvi, zitafute njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akiba wala msimamizi wala mkuu, lakini jiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusa chakula chake wakati wa mavuno. Mvivu, utalala hata lini jamani? Oh, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hilo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi na utaji wako kama mtu mwenye silaha. Juzi nikaambiwa kuna mtu anasinzia hata akiwa amesimama. Anasinzia. Wewe ukitaka angalia, ukitaka uone chakula leo, yaani ngoma zinapigwa. Wewe hata kunyanyua makofi hivi, tayari kuna shida mahali. Watu wananena kwa lugha, wewe umelala tu, yaani hauelewi something wrong somewhere. Na sio usingizi, sio tu kulala usingizi peke yake, hata kuna fursa. Mvivu amelala, wenzake wachangamkia fursa. Kuna mashamba nauza wapi? Mvivu amelala. Nikaanza kuongea jana, nikakutana, nikaanza kuongea kuhusiana na ujinga, nikakutana na watu wa kabila langu wanatoka, mimi ni Masai. Nimeenda pale, mimi ni mchunguzi. Nimeenda pale Kimara, nikakutana na Wamasai 6, wote wamebeba beseni ya pipi. Nilikuwa nimeangalia kwamba hivi ni ujinga huu. Nikaambia kabisa huu ujinga, yaani kwa wote tu kwamba muuze pipi, yaani pipi kwa ni biashara peke yake, yaani wote pipi mnauza pipi, yaani itakuwaje? Yaani nikasema nikapata mzigo, nikaenda kuwatafuta nikae niwaambie, yaani utoke kule Arusha kote unakuja kuuza pipi. Yaani kwa hiyo wameona biashara kama nakutana angalia, kwa hiyo biashara eti biashara inayolipa ni pipi. Mungu tusaidie na mimi. Sasa siku mama Kezi, yaani ni kitu cha kawaida hicho. Eh? Anaona hiyo ndio mimi tu. Asante. Sikiliza, kamusi ya Kiswahili ya karne ya 21 inatafsiri uvivu kama hali ya kutopenda au kutokutaka kufanya kazi. Hali ya kutokupenda au ya kutokutaka kufanya kazi. Huo ni uvivu. Au uvivu ni ulegevu, utepetevu, urojo urojo. Kila mtu ni rojo rojo, je, uwe tayari je, yani rojo rojo, yani amekuja kitu kinaanguka, au kufanya kazi. Ukiambiwa kazi unachukia, wewe ni mvivu, na lazima utoke kwenye hali ya uvivu.
Umaskini wako utakujia kama mnyang'anyi, na uhitaji wako utakujia kama mtu mwenye silaha. Lakini leo nasema wanaosikia mahali hapa wataondoka kwenye hali ya uvivu, waanze kufanya, waanze kuachana shuka, waache kulala, waache kukaa nje, wakatafute kazi. Sema tena amina. Hakuna mbadala mwingine, hakuna mbadala mwingine. Dar es Salaam ukiwepo ni kwenye sisi. Ukiwa Dar es Salaam ukaona bado hali yako ni shida, bado kuna shida. Kuna watu wanakaa Dar es Salaam kama wako na jijini, kama wako si wapi, hiyo hali lazima ukatae. Hii ni jiji lina fursa za sawa sawa, na wewe una nafasi ya hiyo fursa. Kama ukiamua inawezekana. Hutaki kusema amina kwa sababu hutaki kufanya kazi. Yaani hata ukisema amina tu umekuwa mtoto. Leo nitasema kwa sababu msamaha, nitakwambia wewe hata ukikataa siombi msamaha mtu yeyote, lazima uache uovu. Kanisa la Bwana lazima tutoke kwenye uovu, hata ukatae. Leo si sema baba, wewe ukijiangalia unaamka saa 4 na mchukia mtu analala saa 2 au saa 4 kwa nyumba ya kupanga kuchu kuchu kuchu, anasema wewe unaamka saa 4 na tena kwa nyumba ya kupanga unapiga mswaki, kwa raha gani uliyokuwa nayo wewe? Shindwa kabisa. Na leo wameweka vile kila mahali wanakodisha ile siku inaitwaje? CD. Mimi ndani kwangu kama yaani mimi hata TV sitaki kabisa. Yaani umekaa unakwenda CD au ni CD au TV unakodisha CD. Yaani hey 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 hey, hata unajua mpaka anadondosha macho mpaka kula huyu. Hapo sasa, hapo sasa. Mfano kabisa. Ni marufuku kuangalia TV asubuhi hiyo. Unaangalia TV asubuhi kwa raha gani? Asubuhi unaangalia TV, hiyo ni marufuku. TV unaangalia, umesema yu kazini, ule muda umesema nini kwa mwako, unapumzika, ndio unaangalia TV, ndio unaangalia TV, kuanzia asubuhi mpaka jioni, unasema na wewe hata kama hutaki. Sema tena amina. Hapo na hapo hapo hapo, sema hapo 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 hapo, sema hapo hapo. Cha mambo yako na wengine wako kwenye mitandao, sio kwa TV tu, hauna chochote unachoongeza. Kuna watu wanaotengeneza, wanafanya mambo, unaangalia alisemaga hayakwambiaga masanga kesho, wewe tuangalie tu, wewe cheka tu, siku atengeneza hela kwa TV. Katirusha miguu hapo na wewe TV. Sasa wewe shetani, Mungu amsina sadaka, utatoa wapi sadaka? Afanye amaliza umeme. Oh baba, pesa umeisha. Yaani mimi kiisha nachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hebu uangalie tuongee tu. Acha mambo yako wewe. Sema amen kwa nguvu. Sema amen kwa nguvu. Uvivu ni hali ya kuwa mzito kufanya mambo ambayo yanaweza kuleta maendeleo. Kukosa bidii katika kila jambo na kufanya vitu sahihi kwa wakati ambao sio sahihi. Wewe unafanya vitu sio sahihi. Kuangalia TV sio mbaya, ni nzuri. Kuangalia mitandao ya kijamii sio mbaya, ni nzuri, lakini je, unafanya wakati sahihi? Asubuhi, mchana, mpaka baba anakuja, chakula kiko wapi? Ah, nimesahau, nilipitiwa na nani? Na shetani hivi. TV unaangalia, unagombana, unawapeleka. Mimi acha mambo yenu. Yaani Mungu, acha tu. Haleluya. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu anataka kufanya kazi basi asile chakula, maana tunasikia kwamba wako watu wenu waendao bila utaratibu, wanaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wako watu kwenu wasema kwa utaratibu, Wanatembea tu kupeleka maneno huku na kule, hawana utaratibu. Hao watu kula chakula wasile. Wako watoto na wanao wana zaidi ya miaka 18, haingii chochote, anauliza chakula kiko wapi? Muulize na yeye chakula kinauza shilingi ngapi? Katafuta ya kwako. Siku moja wazazi aseme kupewa chakula, wakuuliza na wageni, hebu mnajua waone, wakatafuta, sipo, umekaa kimya. Kuna wengine Mama Maria kamaliza chuo kikuu, pale nyumbani pale anakaa anataka nionyeshe mtu chakula. Yaani halo halo, mtu akikutembelea kwako siku ya kwanza ndio mgeni, siku ya pili mwambie aoshe vyombo ndio ale. Hawataki tena, hawataki tena. Mimi nilienda, sikiliza wapendwa, Mama Sheri, nilienda Marekani, nikakutana kwa nyumba perfectionist mmoja, nikakaa pale, nilikaribishwa. Mimi nishazoea kwetu. Sio shida, ndio hivyo kebe, nishazoea kwetu. Chakula kipikwa, mke wako anachukua vyombo, anapeleka. Wewe unachukua vyombo, unachukua vyombo kebe. Si inatolewa? Unaosha vyombo? Zinatolewa. Si ndivyo? Kwa hiyo nikajua ndio mtindo na huo siku ya kwanza. Kumbe mama ananiangalia tu, mama mwenye nyumba. Aha. Siku ya pili akamuita kijana wake ambaye mwambie mwenzako hatuwezi kumuoshea vyombo, aanze kuosha vyombo na yeye. Halo? Sio kama ilikuwa siwezi kuosha vyombo, ni kwa sababu ni tamaduni. Haleluya. Mimi hata hapa sasa naosha vyombo wakati mwingine, hata kudeki najua, kupika najua, lakini tamaduni. Baadaye siku moja nilitoa kizaazaa nyumbani kwangu. Nilikuwa na watu wanachelewa ibadani. Nilikuwa na wasichana kama watatu tunakaa nao nyumbani. Sasa nikaona hao watu, nikapiga, kaambia Roho Mtakatifu nipe hekima. Akaambia amka asubuhi na mapema. Nikaamka asubuhi na mapema, nikasema leo nitawakomesha leo. Nikaanza nafagia nyumba, alafu sasa fagio yenyewe sasa unapiga hakikisha kwamba wanasikia. Nakwambia walitoka huko ndani, kila mmoja huyu kashika hiki, huyu kashika kule. Baba atafagiaje? Mimi nilifanya tu makusudi. Na unajua akimbia kanisani pale akapanga vitu, yaani ilitokea mtafaruku hapo nyumbani. Kila wamelala hivi saa 12 wamelala. Saa 12 wamelala ndio saa 12. Hujaamka. Unajua ananishangaa kwa sababu kwanza ninaangalia yani saa 12 nauliza, yaani ndio kwanza ndio yeye yuko kwenye njia ya saa 12 anashangaa. Mmoja mmoja anaamka saa 10, saa 10, saa 10. Ndio kushuka. Hapo hakuna usingizi mtamu kama ule wa saa 11, saa 12. Achana nao ule usingizi bwana. Shikamoo usingizi. Yaani ule pale ndio kabisa sasa kila unatamani kabisa. Mungu atusaidie sana. Sema amina, sema amina, sema amina wewe. Sema amina. Wewe mimi na utaratibu. Naomba niseme napokaribia kumaliza. Haya tunasema, mimi nasema jamani, ibada tunataka tufanye ibada lakini kwa utaratibu. Wewe unatoka huko ulipo unakuja kanisani kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi jamani? Jamani ibada, ndio ibada leo. Umeenda kwa nini? Umeenda tu kukaa pale kuangalia angalia mazingira ya kanisa, nimeanza. Bwana asifiwe sana. Sema amina tena. Wakati wengine wako shambani wewe unapiga story, unapiga soga, unapiga nini? Andika Mithali 20:13. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fungua macho yako nao utashiba chakula. Usipende usingizi. Kama usingizi unaleta maskini. Haleluya. Nifungie namna hii. Nimesema usiombe mtu msamaha. Unga namna hii. Haleluya. Hey, vijana mko hapa. Usingizi tu. Nataka kumaliza. Andika pia na Mhubiri ile 3:10 na 3:1 mpaka 9. Utasoma mwenyewe. Angalia, andika chini tabia za uvivu, andika haraka chini tabia za uvivu, tabia za uvivu. Moja, kulala masaa mengi na kuchelewa kuamka. Ukiona unalala masaa mengi unachelewa kuamka, tayari Tayari mwambie mwenzako tayari kitu hicho, tayari kitu hicho, tayari. Haleluya. Jambo la pili, kuongea sana kwa kufanya kazi. Wewe unaongea utapita kurekoda, yaani kazi ni kidogo, tayari kitu kimeshaingia hicho. Haleluya. Roho ya kulalamika na kuona kila kazi ni ngumu, haiwezekani. Mtu mvivu analalamika, yaani kazi ni ngumu. Kama mkimpangia kulima, anasema umenipangia sehemu kubwa, naona analalamika. Mungu asifiwe sana. Sema amina. Kwa hiyo kitu tayari hapo naona kuwa na visingizio visivyoisha, naumwa mgongo, naumwa kichwa, naumwa macho, naumwa kope, nafanya hivi, yani ana visingizio vya hatari. Huyo ndio tayari huyo kitu kimeshaingia hicho. Kulaumu na kuona kwamba watu wengine ndio chanzo cha tatizo lake. Yaani tatizo lake kwa hapo alipo wengine ndio sababu. Tanzania, atalaumu rais, atalaumu kila kitu, atalaumu hajasoma, atalaumu ni mwanamke, atalaumu ni mfupi, atalaumu ni mwembamba, atalaumu shingo yake ndefu, atalaumu kila kitu. Kama wamesababisha, hakuna hawajanisaidia. Wao waliowasaidia ni nani? Wewe waliowasaidia ni nani? Wewe unaweza sema amina tena. Kwa hiyo tunaona hivyo jua tayari huyo anakuwa na roho ya kukopa kopa na kuazima azima vitu, kitu hicho. Yaani tayari anakopa kopa, kakopa kwa Mangi, kakopa kwa Mpemba, kakopa mijustishe, kakopa si kausha damu, kakopa si wapi, kakopa mchele, kakopa kila kitu. Yaani anakopa, utakopa hata miguu sasa. Yaani anakopa kila kitu, anaazima azima. Yaani wewe ni mdogo, hata kufanya atafute cha kwake mwenyewe. Sio rahisi ni kukopa, sio rahisi ni kuazima. Kuanzia leo nimekataa hiyo hali, leo utakopa kopa, ninasema utakopesha mataifa mengi. Sema sema amina, sema sema baba, sema baba, sema baba, sema baba, haleluya, sema tupone, sema tupone, haleluya. Umekopa mpaka unamalisha njia. Halo, niangalie jamani. Umekopa mpaka umekopa sadaka. Unasema wewe umekopa. Mungu ananielewa tu. Kama jamani nakopa tu Mungu. Lini Mungu, mimi kitu ambacho ninagundua kwa Mungu, ukimwelewa ongeaji. Wewe kusema Mungu anaambia Mungu sasa nachukua na kopa hiyo, anakuambia kopa. Naona sasa ameanza badilisha. Kimbia mara moja. Sasa eti nakopa, anakuambia hamna. Ndio maana sasa mnaniibia, mnamnyang'anya Mungu. Kopa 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 kopa. Kwa zima zima vitu. Zima zima, uvivu tu. Kwa mwingine anakopa mpaka mboga. Kapiga ugali anakopa mboga. Ana nikopee mboga. Nitamrudishia na mimi nikipika mboga nitakupa na wewe. Anakopa mboga. Leo nasema, leo nitajua leo mwenyewe. Unakopa mpaka mboga. Unakopa salio, unakopa hiki. Mimi sikiliza, mimi Voda kina dada niwezeshe, naambia sababu niwezeshe naweza mwenyewe. Mambo ya kwenye kuwezesha hapo nani sitaki. Nijistishe nini? Wewe mimi siwezi kuna nini? Sitaki. Umekopa. Siku moja sikia vizuri, Stefano sina kwa mtu alikopa kwenye mtandao huko Kege. Akakopa. Kazi alikuwa amefanya nikamrudishia shilingi 20,000. Sijamuuliza sana, najua jambo ya Kege ni hapa na nini. Nikarusha 20,000. Nimerusha nikamwambia nikurudishia hela yako. Akaambia unarusha kwa namba gani? Nikaambia kwa namba hii hapa ya yaani ananilaumu. Sasa nikasema shida yangu iko wapi jamani? Nimuulize namba ya kwanza. Namba ya kwanza kwani deni dawa ya deni ni sikulipa. Sasa unashuka acha ikate kabisa. Kwa hiyo sasa hivi namuulizaga mtu jamani, nikutumia kwa namba hii au namba gani? Sio kuja kwamba tayari ameshakopa. Acha tu. Siku moja mama yangu anashangaa simu yake naangalia, anakuta anaambiwa anataka kupelekwa si ile mikopo mnavyokopa, inaitwa ile kukopa ile nyingine. Vikoba si nini, si wapi nini, mkopa si nini, empower si nini, sielewi nini. Kakopa bwana, kumbe kuna mtu Naangalia namba yake ya simu, mtoto kakopa 22,000. Mama anashangaa. Hiyo ni tabia kukopa kopa hiyo. Ndio maana hata simu yako siri, namba ya siri watu watakopa. Unashangaa unadaiwa hujui. Kutumia muda mwingi, nishasema hiyo, kuangalia runinga badala ya kufanya kazi. Na ya mwisho ni kujishughulisha na mambo ya wengine. Mambo ya wengine jamani. Wewe kutaka watu, mtu kama saluni, ana saluni yake. Wanakuja, wewe uliona bwana maingizo mapya ya Simba umeyaona? Umeona maingizo mapya ya Yanga umeyaona? Yaani mwenzake ananyoa, yeye anaenda kumwambia ingizo la nini? La Simba. Kuna watu ambao yaani kazi yake ni kukaa kwenye biashara za wengine tu. Haufanyi biashara. Yaani anaenda pale anamsaidia kwa kuuza, hata alipi. Halo? Sina wangapi wanaipata? Wangapi are you getting me? Wangapi wanaipata? Yaani ni mambo ya wengine. Na wengine wanajihusisha na mambo ya kuwasema wengine tu. Hivi yale macho ya Absalom umeyaona? Kama anaenda kushoto na kulia. Yaani ni mambo ya watu tu. Hey, jamani, na dada nani hizo nywele alizozisuka jamani. Sikiliza twende Kilioni au twende wapi? Twende mjini sasa tena kwambia yaani ni mambo ya wengine tu. Umbea. Na ndio kasema watu wengi wambea, watu wengi wasengenyaji, kaangalia hawana hela. Wewe tena. Kama wewe ni msengenyaji, kama ni mbea, angalia maisha yako, huna hela. Mtu mwenye hela hana muda wa kumsengenya mtu. Mbona umetulia? Mwambie mchungaji jiwe limerushwa jiwe. Haleluya. Kweli kabisa. Unatoa wapi muda kukaa na mambo ya hawana? They don't have time. Eti kama amekula nini na ajala nini, amependeza na kuhusu nini? Nakwambia umbea ni kuna kusema kitu ambacho hujatumwa. Huo ni umbea. Unaweza kusema ukweli lakini unasema kitu ambacho jamani hujatumwa. Nikiendelea sana hapa wavivu wataanza oh, mchungaji sasa hivi unazidisha dozi imekuwa kubwa sana na nini na nini. Nitaendelea wiki ijayo nitamalizia. Nitaendelea wiki ijayo nitamalizia sababu zingine, alafu tutaendelea na kitu kingine. Nani ambaye amejifunza? Ukiona mvivu hata kunyosha mkono anyoshe. Nani amejifunza? Sina shida sasa hivi, najua tu huyu hapa mvivu. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, mimi sio mvivu. Haleluya. Na wewe sio mvivu. Haleluya. Mimi naamka saa 8. Wapendwa, niwaambie kitu kimoja. Sikiliza, nisikilize. Ngoja namalizia hapo. Hivyo wewe pasa na nini kweli? Kwa sababu wachungaji sina, mimi naangaliaga tu. Haleluya. Mimi naamka saa 8 ninakuombea. Biblia inasema waheshimu sana tobe, na kuombeaga kabisa saa 8 usiku. Naomba mpaka saa 9. Nikishaanza kuomba saa 9 hapo ninaandika vitabu, ninasoma Biblia. Alafu nalala saa 11, saa 12:30 lazima niamke. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni baba wa watoto watatu, lakini bado nina mashamba yangu huko kwingine, na kiki nafanya kile, napambana huku na kule. Ninafundisha chuo cha Biblia, nafanya hiki. Wewe unakaa tu hapo. Ni askofu, natembea kule na kule. Unakaa tu hapo. Tutakuwa sawa kweli wewe, tutakuwa sawa, tutakuwa sawa vipi? Tutakuwa sawa vipi? Umaskini utakujia tu. Kaa tu, basi basi. Halo? Mama Neema, juzi tumepanda pale kwetu, tukapanda, nilipandaga tunda lile la juisi inaitwa ile pasheni. Silika kitu katokea bwana. Nikashangaa kumbe unaweza kupata biashara ya pasheni. Yaani imezaa mpaka tunashangaa kweli kabisa. Sasa tumepanda miogo pale. Kumbe unaweza kupanda hata miogo ukauza tu. Alafu kwanza sasa hivi pasheni Miogo sasa hivi tunavuna kwetu pale makula, kuna vitu gani vingine pale, matembele pale unachuma. Na sasa hivi unaweza ukapanda hata kama eneo lako sio kubwa, unachukua vibirika, makopo unapanda, mambo yanaenda. Unalalamika hivi njaa, unalala njaa, unalala njaa vipi? Wakati unaweza ukafanya mambo wewe tu mwenyewe hujaamua. Sema amina, sema amina, sema amina. Nitakufundisha na utaelewa. Na unaweza wewe zako unaweza kuwa tajiri. Jamani, Dar es Salaam hela ipo. Wangapi wanajua Dar es Salaam hela ipo? Hela ipo Dar es Salaam. Hela ipo Dar es Salaam wapendwa, hela zipo. Ukienda mikoani, kama mikoani hela imejificha. Wewe nenda kauliza watu wa Arusha kule watakueleza. Sio kirahisi hivyo. Mzunguko ni mkubwa. Dar es Salaam hata kuuza vumbi unapata hela. Vumbi tu. Unasema leo mimi nauza vumbi, nauza vumbi, hivi wanashangaa watu wananunua vumbi. Wewe bwana kutania leo jaribisha nauza vumbi uone kama hujapata hela. Wewe unasema eti hamna kazi, eti hamna kazi. Sina mtaji, sina mtaji kitu gani? Acha mambo yako wewe. Haleluya. Ukikuna nazi tu Dar es Salaam unaingiza hela. Sasa mimi ni specialist wa kukuna nazi. Mimi sasa kuna majumba watu wanataka kufanya usafi. Nenda kawafanyia usafi. Ama mimi ni mtaalamu wa kufanya usafi. Nikideki nyumba hata mende anateleza. Uone kama watu hawajakutafuta. Naweza kusema unaweza usiwe fundi hata sasa hivi wa kushona, ukakutana na fundi ukaanza kuambia tu watu mimi nashona nguo, yani acha mchezo, kumbe anashona ni mwingine, wewe unachukua pale unapeleka, tayari umeingiza mambo. Acha mambo yako. Namalizia. Haleluya. Amen. Nitaendelea na somo langu. Na Mungu akusaidie, tuchikie, tupinge. Na mimi sasa nitakutoa uende utoke kwenye maskini uje kwenye utajiri. Sio kwa maombi tu, tutaomba, lakini lazima ufanye kazi. Napomalizia mama nyumbani kwangu sasa hivi watoto nisha utaratibu. Ukiosha gari hela nakupa. Natoaga hela, akiosha gari vipi anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo pia tuweka utaratibu pia kuwajengea watoto kwamba kuwa wafanyabiashara wakati mwingine. Unaanza wakiwa wadogo. Kwa hiyo akioshaga na wapa hela. Wakioshaga wanaosha vizuri kabisa. Kazi za kufanya za kuosha vyombo, za kudeki, wacha hiyo unawaambia kwamba ili ule chakula lazima udeki. Na mama nisikilize, kama mtoto sio hajafanya kazi asile hata kufa. Yaani unamwonea huruma nini? Asile chakula. Ulimwambia osha, hajaosha, hali. Kama alikuwa anacheza, mwambie ale huo mchezo. Sema ndio, sema ndio, sema ndio. Ale huo mchezo. Ale hiyo TV. Ale hicho alichokiangalia, alichokifanya, alichokipenda, ale. Wafanye kazi. Mtu amekutembelea kwako, asikae siku ngapi, afanye kazi, aingize. Sema hivyo. Shamba anaangalia eti ndio hivyo, fanya kazi. Anasema asiyefanya kazi kula asile. Usile unakula hivyo kama hujafanya kazi. Simama kwa miguu yako. Fanya kitu kipya,